Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Lakini pia taarifa nyingine kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona wachezaji wakiwa wanarejea kambini kwa mujibu wa maelekezo ya kocha Didier Gomes. Akina Chama wamewasili, Perfect Chikwende, lakini pia tumeona Jonas Gerard Mkude akiwa miongoni mwa wachezaji ambao wamerejea mara hii.
Ripoti imetoka nini?
Ripoti ya nini ya kocha?
Ya ripoti kule hospitali
Bado hatujapewa majibu.
itakuwa imetoka, si amerejea?
Amepimwa, kwa hiyo yuko vizuri, maana mpaka kurudi tafsiri yake ni kwamba hajakutwa na chochote huko.
Yuko sawa sawa? Yuko vizuri. Kichwa kiko sawa.
Amekaa vizuri.
Basi jambo zuri kurejea.
Au kuna mwingine tena naye inabidi apelekwe.
Sijajua kama wewe una ambao unawajua wanatakiwa kupelekwa, lakini kwa Jonas Mkude ambaye alisema kuna swala la kupelekwa kule, naamini itakuwa limefanikiwa pia, kwa sababu kama amerejea maana yake mambo yako vizuri. Kurejea kwake kwenye timu moja kwa moja ni moja ya wachezaji muhimu sana, si tu kwa Simba hii ambayo iko bora kwa sasa. Tangu miaka 6 nyuma ukirejea huko, Jonas Mkude aliendelea kuwa ni muhimili katika eneo la katikati la Simba. Haijalishi atakutana na changamoto ya viungo wa namna gani watakaokuja kumpa changamoto mpya, bado yeye ameendelea kusimama kama Jonas Mkude pale ambapo mwalimu yeyote yule aliamua kumwamini Mkude acheze katika eneo la katikati, hakuwahi kuonyesha kwamba kiwango chake ni cha kulegalega. Mkude inawezekana akawa yupo kwenye kiwango cha chini, kiwango kibovu, ni kipindi ambacho hayupo kwenye kikosi cha Simba kama kipindi hichi ambacho hajacheza kabisa, lakini pale inapotokea Jonas Mkude ni sehemu ya kikosi katika michezo ambayo Simba anaingia dimbani, basi inakuwa ni Jonas Mkude yule yule. Kwa hiyo naamini kurejea kwake, kocha Didier Gomes de Rosa ameshamtumia kwenye baadhi ya michezo, naamini akirejea fitness yake ile ile na akipata nafasi ya kucheza atakuwa ni Jonas Mkude yule yule.
Anaweza akawa amerejea kwenye wakati mzuri kwa sababu anarejea kipindi ambacho kikosi kinajiandaa na msimu mpya.
Ya kabisa, kwa sababu sasa hivi ndio maandalizi ya mbinu kuelekea msimu unaokuja. Mwalimu anakuja na plani mpya zaidi, na pia kocha anapata nafasi ya kuanza na timu kwa mpango wake moja kwa moja ya msimu. Ukirejea kocha Didier Gomes de Rosa ameingia Simba akianzia katikati, kwa hiyo maana yake mpango ule wa msimu mzima hakuwahi kukabidhiwa yeye kama mwalimu. Kwa hiyo safari hii anaanza mpango mzima na timu, kwa hiyo mikakati yake yote anaanza nayo mwanzoni. Kwa hiyo kwa Mkude pia ana nafasi ya kumsaidia, kwa sababu mwalimu ndio sehemu ambapo anachekecha kama kuna wachezaji wa kuacha, kama kuna wachezaji wapya ambao watakuwa wamesajiliwa, maana yake moja kwa moja wanaingia kwenye yale maelekezo yake. Na ukizingatia kocha Didier Gomes ametumia wachezaji wote ambao amewakuta katika kikosi cha Simba, bado hakukuwa na selection yake ya sokoni ya moja kwa moja ambayo unasema wapo ambao amefika ndo wakaanza kutumika kama kina Tadeo Lwanga, kina kwa maana ya kina Perfect Chikwende ambao ndo walikuwa wamesajiliwa kwa kipindi hicho, lakini hawakubahatika kutumiwa na mwalimu ambaye alipita.
Kwa muda ambao Jonas Mkude amekaa nje ya kikosi cha Simba na wakati huu anarejea, inaweza ikawa ni sehemu ambayo atakuwa amepata funzo na bila shaka au labda hatutoshuhudia tena makosa ya hapa na pale yakijirudia kwake.
Makosa ya kinidhamu kwa Jonas Mkude amekuwa ni makosa ambayo ni kama wimbo kwake, huwa yapo yanajirudia rudia na ni changamoto ambayo kila mtu anakuwa nayo kulingana na namna ambavyo amekuwa. Lakini kitu kizuri zaidi kwa Jonas Mkude ambacho mimi binafsi huwa nakubaliana naye moja kwa moja ni kwamba changamoto zake za nje ya uwanja huwa haziathiri chochote katika ubora wake ndani ya uwanja. Kwa hiyo endapo atarejea na katika kikosi cha Simba, huenda zikatokea pia hizo changamoto za kinidhamu, kwa sababu ni kitu ambacho amekuwa yuko nacho, lakini zikitokea huwa mara zote haziathiri chochote ndani ya uwanja. Kwa hiyo naamini pia changamoto hizi za kinidhamu ambazo amekutana nazo Sio kwamba huenda ikawa ni mwisho, huenda zikatokea huko mbele, lakini zikawa tu ni kwa mazingira tofauti, kwa sababu ndio mazingira ambayo amekuwa nayo tangu huko nyuma. Kwa hiyo kusema mtu mzima kuja kujirekebisha tabia kwa age ambayo yuko nao kwa sasa ni kitu kigumu, japo pia kuna nafasi ya kuwezekana. Lakini kikubwa zaidi ambacho huwa nakubaliana naye moja kwa moja ni hilo tu ambalo huwa akirudi ndani ya uwanja anakuwa katika ubora wake ule ule.
Kazi kazi. Na safari atakuwa amekaa sawa, amepata tiba.
Atakuwa yuko vizuri sasa.
Yuko vizuri. Sawa kabisa. Wakati kiungo Jonas Mkude akirejea katikati.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.